Utendakazi wa jumla ya magavana 45 umeanza rasmi. Hii ni baada ya kuapishwa rasmi hii leo katika sherehe ambazo ziliandaliwa katika sehemu mbalimbali nchini.
I, James Orengo.
Kaunti ya Siaya itakuwa inaongozwa sasa na James Aggrey Orengo ambaye alipokezwa mamlaka rasmi leo katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya udaktari cha Kenya KMTC Siaya, sherehe ambayo iligharimu shilingi milioni 12.
I want to tell you, I don't want this responsibility and the privilege you have given us to look after the affairs of Siaya to go down the drain. I want to tell the women of Siaya, particularly because you came out in large numbers. Everywhere we went, and you know how I address you, Monwetina. I want to tell the women of Siaya, in the Oduol Orengo government, you will be the center of.
Orengo anachukua mikoba kutoka kwake gavana anayeondoka Cornel Rasanga.
As for now, it is work, work, and work, and work for us in order to deliver services to you. And I can promise you, I will live with you in the village. Those who think that Orengo cannot live in the village.
Gavana wa sasa wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lempurkel ameahidi kukabiliana na hali ya umaskini ambayo imekumba kaunti hiyo kwa muda mrefu, huku akiapa kubadilisha sura ya kaunti hiyo. Gavana Lempurkel amechukua usukani kutoka kwa gavana anayeondoka Josphat Nanok.
We will prioritize drilling more boreholes and establish water supply infrastructure across the county to improve water sufficiency. My administration will invest in water harvesting infrastructure, including the construction of water pans and dams. This will also serve to control floods as well as ensure water availability to support irrigated agriculture and livestock development.
Miaka 10 nimefanya mengi, kuna pia yale ambaye singeweza kufanya, na hiyo maneno yote iko katika ile ripoti ambaye nimepeana leo, ili Gavana Lomorukai aweze kujua tulifikia wapi katika mipango mingi ya maendeleo, mpaka hata hizo jambo la pending bills, jambo la usimamizi wa pesa, zote ziko hapo ndani, aweze kuangalia ataanzisha mpango yake ya serikali namna gani.
Honorable Dr. Irungu Kang'ata.
Katika kaunti ya Murang'a, Gavana Irungu Kang'ata aliapishwa rasmi kama gavana wa pili wa kaunti hiyo, huku akiahidi kulipa madeni yote ya kaunti hiyo ambayo ni halali. Kang'ata hata hivyo amedai kuwa madeni ya shilingi bilioni 1.5 yanafaa kupigwa msasa kabla ya kulipwa.
Let me disclose today that almost all my competitors, before we went to the ballot, I had approached each of them, asking them, what can we do to bridge our differences? You'll be surprised to realize some of them, I had even offered them to become, either I become their deputy or they become my deputy. But for one reason or another, those deals did not materialize. And one of the key reasons for contention was my insistence that we must support William Samoei Ruto.
The Honorable Mwalimu Edward Mutahi Kahiga.
Na hatimaye wakazi na viongozi wa kaunti ya Nyeri walimiminika mjini Nyeri kushuhudia kuapishwa kwa gavana Mutahi Kahiga na naibu wake David Mwangi Kinaniri. Gavana Kahiga ambaye atakuwa na hudumu kwa muhula wake wa pili ameahidi kuboresha sekta ya afya.
Ladies and gentlemen, wonderful people of Nyeri, I want to commit to you that healthcare and the health system in Nyeri will never again be used as a campaign agenda in this country. And investment in our health system in Nyeri, To an extent that about 40% of our hospital traffic is about people from other neighboring counties. Consider the comparative advantage as well as the competitive advantages of every ward and sub-county to generate programs addressing the value chains. We will create and sustain a highly motivated and responsive public service that adheres strictly to the laid down rules and regulations.
Wakazi wa kaunti ya Mombasa na ile ya Kakamega watakuwa wanaelekea debeni Agosti 29 kuwachagua magavana. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.